Watu wengi hatuombi kwa bidii. Wengi hatuombi kwa bidii. Tunachukua maombi tu kama vile kutamka tu mdomoni, Baba katika jina. Hapana, maombi yanahitaji moyo wote. Maombi yanahitaji nguvu zote. Maombi yanahitaji ule muda ulioamua kuomba, uombe kweli. Sio naomba mara message, hani nakupenda, au endelea kuomba. Achana habari hizo. Lakini tusome katika Wakolosai sura ya 4 mstari wa 12, maandiko yanasema Epafra akifanya bidii siku zote kwenye maombi yake. Maombi yanahitaji bidii. Bidii sio kwenye kazi peke yake, au kwenye biashara peke yake, au kwenye ndoa, au kwenye huduma peke yake. Bidii inatakiwa sana kwenye maombi. Yaani jifunge kibwebwe mwanamke uombe. Simama mwanamume uombe. Najua mko watu wenye bidii hapa, lakini tuongeze bidii ya maombi. Hiyo nimesema Wakolosai 4:12. Yote maandiko haya yanazungumzia maombi ya bidii. Na tunaambiwa Eliya aliweza kusimamisha mvua kwa miaka 3 na miezi 6 kwa sababu ya bidii ya maombi. Wapendwa, kuna vitu tutavisimamisha kwa bidii ya maombi. Unajua kuna vitu vinaendelea leo hapa duniani ni kwa sababu wana wa Mungu hawaombi kwa bidii kwa ajili ya mambo haya. Na vinaanza kuingia hata Tanzania. Hamna mwombezi anayechukua muda wa saa nzima, wa masaa mawili, masaa matatu, anafanya bidii kuomba, sio kufanya bidii kufanya kazi. Weka bidii kwenye kazi, weka bidii kwenye biashara, weka bidii kwenye ndoa, weka bidii kwenye huduma. Lakini unapokuja mbele za Bwana, omba kwa bidii. Manake bidii wakati mwingine ipitishe mpaka muda uliojipangia. Umeelewa? Unaweza kuwa umepanga uombe kwa saa moja, lakini kwa sababu una bidii unapiga saa 1:30. Umepanga uombe nusu saa, kwa sababu una bidii unapiga dakika 45. Kwa sababu una bidii unataka kitu kitokee. Lakini watu hawaombi kwa bidii. Huwezi kuzuia mvua miaka 3 na miezi 6 mpaka neno lako utamke tena kama una bidii katika maombi. Watu hawafanyi bidii. Wanachukulia maombi kwa sababu ni asirini, kaomba sawa, hajaomba sawa. Na nataka niwaambie hata hapa kanisani, asilimia zaidi ya 60 ya watu hapa kanisani hawaombi vizuri. Wengi wanasingizia uchovu. Tunaona ambao wana umri mkubwa hawataomba kama sisi vijana. Lakini wewe ni kijana, kinachokuzuia kuomba nini? Yaani hata nyumbani kwenu hawajui muda wako wa kuomba. Marafiki zako hawajui muda wako wa kuomba. Omba! Hayo mambo hayo yote ambayo yanakuzongazonga litadondoka moja baada ya lingine, litaishia moja. Petro alitolewa gerezani kwa maombi. Malaika alikuja akamwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako ziko mbinguni, ni ukumbusho. Yaani Mungu ameweka kumbukumbu ya maombi ya Kornelio, tukienda tutaona. Kama aliomba mara 3 kwa siku, kama aliomba mara 5, kumbukumbu ya Daniel tumepewa alikuwa anaomba mara 3 kwa siku. Sio tunaomba mara ngapi kwa siku? Hata kama hatuwezi kuomba mara 3 kwa siku, basi hiyo mara moja tunaipata. Tuna bidii kweli? Omba kwa bidii usimamishe kazi za adui. Omba kwa bidii usimamishe kazi za shetani. Leo kwenye taifa tukikosa kuomba, wachawi hawaachi kufanya kazi zao. Kinachoweza kuvuruga ulimwengu wa roho wa eneo ambalo unaishi wewe ni maombi. Wachawi hawataruka kwenye eneo lako kwa sababu kuna maombi pale uliposimama.